Jina langu ni Beatrice Mwaigona. Nilizaliwa mkoani Mbeya mwaka 1980. Mimi ni mtoto pekee katika familia. Baada ya mimi kuzaliwa, wazazi wangu hawakuweza kupata mtoto mwingine tena. Kabila langu ni Mnyakyusa na nilianza elimu yangu ya msingi mwaka 1988 katika shule ya msingi Uyole iliyopo Mbeya mjini. Kwa kuwa babangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa jijini Mbeya, aliamua kunipa elimu bora tangu nikiwa mdogo, na baba yangu alikuwa mfanyabiashara wa madini, alikuwa na mgodi wake binafsi. Niliendelea kupata elimu bora na malezi bora chini ya wazazi wangu, yani baba na mama yangu. Na mwaka 1994 nilihitimu elimu yangu ya msingi na kupata ufaulu mkubwa sana kwenda form 1 katika shule ya sekondari Tambaza Girls iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwaka 1994 niliendelea na masomo yangu. Mama yangu alinisihi sana, mwanangu soma. Mama yangu shughuli zake ilikuwa kumsaidia baba tu, na lengo la baba yangu ilikuwa nisome ili niweze kusimamia kampuni yake ya kuuza madini. Na kumbuka mwaka 1997 niliweza kumaliza kidato cha 4. Nilifurahi sana na nilikuwa na tumaini kubwa sana la kufaulu. Na matokeo yalitoka mazuri sana, nilipata division 1. Wazazi wangu walinifanyia sherehe kubwa sana pale jijini Mbeya, na nilichaguliwa katika sekondari ya Msalato kujiunga na kidato cha 5 na 6 katika mchepuo wa EGM, yani Economics, Geography na Mathematics. Huo ulikuwa ni mwaka 1998, na hapo nilianza masomo yangu ya kidato cha 5 na 6. Ndoto yangu kubwa sana ilikuwa kusomea masuala ya biashara ili nisimamie kazi za baba yangu. Na kumbuka mwaka 1999 nilipokuwa kidato cha 5, mama yangu alipata ugonjwa wa ghafla. Wakati huo nipo kwenye mitihani ya muhula kuingia kidato cha 6. Nilikuwa na wasiwasi sana kuhusiana na hali ya mama yangu. Baada ya kwenda hospitali ilionekana kuwa mama yangu ana tatizo la uvimbe katika sehemu za moyo. Hivyo madaktari wakamshauri baba mama asifanyiwe operesheni ghafla. Kwa hiyo ikabidi mama arudishwe nyumbani kwanza kwa ajili ya uangalizi. Wakati huo mimi nipo kidato cha 6, lakini hali ya mama iliendelea vizuri sana. Na mwaka 2000 nilifanikiwa kumaliza kidato cha 6. Wakati huo hali ya mama yangu haikuwa ya furaha sana kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, lakini nilimwombea kwa Mungu hali yake iwe sawa. Matokeo yalikuja vizuri sana nikiwa na division 1. Wazazi walifurahi sana na baba yangu akaniambia, mwanangu, tutakupa zawadi kubwa sana, sihitaji masomo yako ya elimu ya juu usomee hapa Tanzania. Baba akaniambia nitafute chuo nje ya nchi kinachohusiana na masuala ya biashara. Nilitafuta nikafanikiwa, chuo kimoja kipo Zambia kinaitwa Zambia School of Business. Nakumbuka mwezi wa 8 mwaka 2000 nilikuwa katika maandalizi ya kujiunga na chuo kikuu. Ilikuwa usiku sana. Mama alizidiwa sana, ikabidi tumpeleke hospitali Meta jijini Mbeya ili kuweza kumpatia matibabu. Mama alikuwa analia sana. Ilikuwa asubuhi nilipokwenda kumuona mama wodini, alinishika akaniambia, mwanangu Beatrice, nakufa. Nikapiga kelele kubwa sana, mama,